Hauko.
Unajenga lakini haimaliziki.
So unaanza kuonaje wakati vitu kama michango zinaitwa, hawa wanne ndio wanaita na ni wadogo wako, we ni first born, sawa? So time fulani mnaenda mahali, mnaenda mahali, unasikia madhe yako sasa ameenda kusema, "Hebu nipeleke hapa hivi na gari yako."
I get it, eh.
Sawa, huyu ni last born anaulizwa, "Hebu nipe lift tuende mahali." Wewe kama first born uko like, yani mimi hata siwezi afford gari, yani mimi mama yangu anaenda kwa last born kuitisha tu abebwe lift, mi hata siwezi itishwa anything. So mtoi anaenda kumwomba do, anafungukia tu mtoi wake. We unajua how I feel as a man, as a firstborn, nikiona
My brothers are succeeding, yani wako successful and everything.
Eh, mimi hata siwezi pia hata mama yangu lift. Mi sina gari, mi napanda matatu because they were going somewhere. So yeye akaachanishwa. So the son, hiyo period ya kuachanishwa, akakuja kumwomba do, akamwambia, "Wewe ukiangalia hii boma unaonangaje? Nani first born huko?" "Mimi." Imagine mimi last born ananipigia simu, ananiharakisha ati, "Toka tuende, mi nimekuacha."
Oh God, eh.
Eh? All in the name of yako na gari, mi sina.
Mimi sina.
Think of what that does to a man.
But then it actually ina kudemolish vibaya sana. Hii nayo hii ni shitika because men, we have ego. And kila saa by the way utakutana tu everyone ana complain, but I believe somehow hiyo ni nature yetu.
Eh.
It's our nature, but for some like hawatai understand your point. Because